Maarifa na ujuzi, kwa sababu vipo katika karama. Nataka tu nifundishe kidogo, kisha tuingie kwa maombi. Si leo tulisema leo ni maombi? Unakumbuka vizuri eh? Nilisema leo ni siku ya maombi, na nashukuru Mungu katika ulimwengu wa roho ninaendelea kuelewa kwa nini watu huwa wanaongea maongeo yasiyo ya roho. Na hapa tumefundishwa, hapa hivi tumefundishwa, kuna yule ambaye anaingia kwa hii mbonde. Hii mbonde ni moja, lakini tumefundishwa iko na wangapi? Wawili kati ya mbonde moja, na hawa wawili wote wanacheza kwa hii mbonde. Haleluya! Na kwa sababu wanacheza kwa moja, kuna mwenye anashinda mwingine na kuna mwingine ananyamasisha mwingine. Wote ni wawili, lakini ndani ya mbonde hii maneno ni kali, ni kali sana. Kuna watu wako katika roho, na naomba huyo roho sasa tumtunze, akue, tufanye kazi ya Mungu.
Amen.
Unajua watoto wakianza kukua lazima vita, si ndio? Lazima vita vikuwepo. Unanikanyanga dadi amenisukuma, dadi amenipiga teke, dadi kila mtoto ataongea yake sasa, si ndio? Bwana apewe sifa. Mama Timo ameongea, nikamtazama hivi tu akiongea, nikachukua picha ya watu na kile kinakuanga kinafanyika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata hapa hivi kuna wengine kule nje wataulizana, leo kanisa ilikuwa na washirika wangapi? Eh? Unaelewa hiyo?
Ndio.
Mnaendeleaga aje? Tunakuanga, tunakuanga, tunakuanga. Wengine wanasema na fulani wanakuanga. So ameanza na jina fulani au fulani, ndio sasa anataka kupiga vita ili anyamasishe yule mtu na au fulani. Kwa hivyo yule akipigwa vita na fulani wanakuanga kweli, hata yeye anaona kama kwamba fulani hawafai. Lakini ukiwa katika ulimwengu wa roho, hata mkiulizwa fulani fulani, mtasema tunakuanga sawa na wako katika roho, maana wanaabudu Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nakuja kukutia nguvu na nikufundishe. Wacha niwaambie, watu wote wakijawa na roho, waingie katika ulimwengu wa ndimi, waingie katika ulimwengu wa unabii, waingie katika ulimwengu wa roho, wawe na hekima, hakika mambo yote yatafanyika. Nyumba ya Mungu inaenda kusimama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna wakati ambapo Mungu anaenda kufanya kazi kwa hii nyumba ni huu.
Amen.
Huu ndio wakati.
Amen.
Mama Timo, huu ndio wakati.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tunatangazanga siku za maombi. Na leo maana nilitangaza kuna vita vya kimaombi, sijui wengine wanaogopanga hiyo vita ya maombi. Eh? Na sasa wacha nikwambie, itafika mahali ambapo nitakuwa ninaambia mtu maneno mpaka mnashangaa. Unajua nimefunga. Najifunganga kuongea. Najifunganga kuongea kwa sababu nataka kulea hiyo roho. Najua nalea tu, nalea tu. Na maana ninaona nikichomoa hivi kesho haitakuwa. Sasa najifunganga nilee roho ili tupate uzima. Sema amen.
Amen.
Sasa lakini nikikuona kando nikuongeleshe, wewe nitakuongelesha mimi kando na utanikubali. Maana washirika hawatajua nimekuongelesha, si ndio? Si ndio? Ya, hiyo itakufanya pia urekebishe na mambo yaende vizuri ili roho aingie ndani yako na atawale.
Amen.
Hebu tuingie.